Yes everybody, this is Mordecai Intelligent Auto X. Bana, hii ni BMW 3 Series. Sasa hii mashine imekuja na engine ya N52 B25 kwa maana ya kwamba ina CC 2500 na inakuja na gearbox ambayo ni gear 6 automatic. Sasa N52 ni inline 6, ni engine ambayo ina piston 6 na ina compression ratio ya 11 ratio 1. 11 ratio 1 nataka kuicompare na 4GR ya Toyota Crown au ya Mark X au ya Lexus ambayo ina compression ya 12 ratio 1. Sasa the thing ni kwamba hizi ni engine mbili ambazo zina displacement sawa, zote zina CC 2500. Hii ni BMW. Kinachotokea ni kwamba ikiwa ni drag race kwa maana ya mita 100, sawa, mita 100, obvious Toyota Crown inamaliza kabla ya BMW 3 Series na ambayo ina engine ya N52 B25. Na hii kama unabisha ilete siku moja tukupe 4GR alafu tufanye, alafu utaona kinachotokea. Sababu ni nini? 4GR iko quick kuweza kupick kwenye low end torque, iko very very quick, lakini ina flat very soon. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba unaweza ukaiattain ile speed kwa haraka sana kwenye 4GR, lakini ina flat kwa haraka sana pia. Kwa hiyo ikishaanza kuattain baada ya spidi 100 pale pale ndipo ambapo BMW lazima itapita tu, lazima itapita kwa sababu yenyewe ina uwezo wa kuhold power very long and harder. Wakati RPM inavyoongezeka kwenye BMW ndivyo ambavyo inaweza kuhold power na kuongeza nguvu. Ni tofauti na 4GR. Wakati RPM zinazidi inakuwa inashindwa kuhold power. Kwa hiyo kinachotokea, red line ya BMW 3 Series unaipata kwenye RPM ya 7000. Huko ndipo kwenye red line. Kwa hiyo maana yake hii nafasi yote hii imetengenezwa kwa ajili ya kuhold power yote hii. Ni tofauti na 4GR ambayo utaipata kwenye RPM ya 6000. Lakini sasa inapokuja N52 B30 ambayo ni CC 3000 itamaliza kabla ya 4GR, iwe ni Crown, iwe ni Lexus, iwe ni Mark X, itamaliza kabla ya 4GR sekunde 2 kabla ya 4GR kumaliza. Hiyo nazungumzia kwenye bodi hii ya 3 Series. Kwa hiyo the difference inapokuja N52 ambayo ni 2.5 liter haiwezi ka hold performance, I mean ika beat 4GR wakati yani wakati unaicompare kwenye drag race, lakini baada ya kumaliza umbali huo ni lazima tu itapita, kwa sababu ina uwezo wa kuhold power very long and very harder. Umeelewa? Lakini the best thing I love about BMW ni